Watanzania wenzangu, tunapoelekea Oktoba 29, matukio ya utekaji hapa nchini yanashika kasi ya kutisha kila kukicha. Baada ya wananchi wengi kutekwa, kulawitiwa, kuuawa, kupotezwa, sasa imekuja aina nyingine mpya ya utekaji kwa njia ya kutangaziwa kwamba mapadri wa kanisa wanajiteka. Kweli tuamini wanaojiteka ni mapadri? Kuna nini kimejificha nyuma ya utekaji huu? Kwa akili ya kawaida kabisa, hii kweli inaingia akilini? Hebu tutafakari. Siku ambayo tuliambiwa kwamba Padri Nikata aliyejiteka amekutwa kwenye shamba kijijini kwao, yaani wananchi tushindwe hata kusoma alama za nyakati? Kwa jinsi Padri Nikata alivyokuwa amezoofika, hata kuongea alikuwa hawezi. Je, hayo mahojiano waliotuletea walifanyaje? Na wakati Padri Nakita alikuwa hawezi hata kuongea? Hapana, hili ni jambo la ajabu na la kutisha sana, haijawahi kutokea nchini kwetu. Hii ni kuidhalilisha kanisa na kudharau wananchi. Wananchi kwa umoja wetu kama taifa ni lazima tukatae, tuichimbue kwa pamoja mizizi hii ya kishetani inayozidi kukomaa kabla huyu jini asiyejulikana hajatutafuna na kutupoteza na kutumaliza wananchi wote. Umoja wetu ndiyo nguvu yetu. Tarehe 29 Oktoba ni siku ya kutokomeza hili jini la wanyonyaji. Tutoke tuandamane wote kwa pamoja kupinga uvunjwaji wa sheria nchini.